Utamu umezidi, umepitiliza kiwango kile kiwango cha kawaida. Kwa hiyo sasa hivi ule utamu umepitiliza, tunaweza tukapata kisukari. Tuna hofu kwenye hilo, tunaomba madokta waingilie kati. Yeah.
Madokta waingilie kati kutoa tiba.
Waingilie kati. Wajaribu kutoa ushauri tu mzuri kwa timu kama hivyo, kwa sababu utamu umezidi.
Ndio.
Kisukari kinatunyemelea.
Ndio. Nataka tuanzie kwanza, wewe ni kada. Na kama ni kada nikupe heshima yako kwanza. Ni mwaka wa rais wetu amefikisha mwaka mmoja tangu aingie madarakani katika utawala wake. Unamzungumziaje mama hasa especially kwenye michezo? Nataka kwenye michezo.
Mama ameteua watu ambao wanaofahamu michezo, wanaojua michezo. Unapomzungumzia kina Nape na wale wengine, huyu wa habari na hao wengine wa michezo, pako vizuri zaidi. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi, kwa Kiswahili fasaha tunaweza tukasema mama anaupiga mwingi, isipokuwa tu kupitia mama na yeye kutimiza mwaka mmoja wa kwake, ajaribu kuzungumza na rais wa TFF, wajaribu pia kutazama vitu tofauti tofauti.
Kama
Cha kwanza wazingatie kuhusu muda wa kumaliza mpira. Muda wa kumaliza mpira umekuwa muda tunacheza, yani timu inacheza muda mdogo sana. Haya sasa saa hizi sisi tunaenda wapi? Kwa sababu leo hakuna twanga pepeta, hakuna kudo, hakuna nini, hatujui hata tunakoenda. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kujifunza kunywa pombe. Kwa hiyo tukakae baa. Sisi mpira uongezwe muda. Kama mpira unakuwa umekwisha dakika 90 zimekwisha, watu ongezee hata dakika 15 hadi 20. Ili yani badala ya kutuwekea zile dakika 3 zile, watuwekee 15 hadi 20. Naamini tunaweza ikawa ni vizuri zaidi na kuwafanya Watanzania badala ya kunywa pombe sana wapate muda wa kwenda kupumzika na familia zao, kwa sababu hapa mpira hadi ukiisha kwenye kama saa 5 5 6 7 inakuwa mambo yanaweza yakaenda sawa.
nakutajia hivi vitu
Jambo jingine ni juu ya kumwambia pia rais wa TFF kwamba marefa wake wanazingua. Kwa hiyo naamini tamko likitoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu kwamba marefa wachezeshe fair, basi inaweza ikawa bora zaidi. Elisasi sisi wa nini kila mechi? Kila mechi, sijui mechi ya ngapi, Elisasi, Elisasi, Elisasi. Sio kama hajui kuchezesha mpira, ila ana mapenzi yake, yani anaonyesha mapenzi dhahiri shahiri. Kuna muda mchezaji wa Yanga alichezewa rafu akaanguka, lakini mpira akawa nao Mayele, maana yake hiyo ni advantage. Inapokuwa advantage unaacha mpira huyu mtu aende, atakapokuwa amepata jambo jingine unazuia ili upate kuja kuangalia faulo iliyochezwa huku. Walipiga filimbi baada ya kumuona Mayele amekaa pamoja na kipa wanatazamana usoni. Jambo kama hilo lilitokea pia kwa hawa KMC. Mchezaji wa KMC alichezewa rafu, sawa bwana, lakini mpira ukawa huko kwao na anaenda kushinda. Refa kaacha. Sasa sisi tumuweke kwenye kundi gani? Mwisho wa siku itafikia hatua tutasema kwamba kuna muda kibinadamu mtu anaweza akaja akafa tu kwa kuumwa, tusiende hata kumzika. Kwa sababu si ndo wananchi na ndo wenye nchi yetu. Unaweza ukafa tukikumbuka kwamba ulitufanyia mambo ya kipuuzi puuzi, hatuji kukuzika.
Ndio.
Watakaokuja wameshoboka.
Mnasusa.
Tunasusa.
Maana wanasema nyinyi mna kipaji cha kususa.
Na tutasusa kweli, kwa sababu tuna sifa kwanza, sie wengi wetu Wazalamu ndio wenye hii timu. Kwa sababu si ya Dar es Salaam, na wenye Dar es Salaam si sisi Wazalamu. Kuna watu wengine zaidi ya Wazalamu. Kwanza tuna gubu, tuna nongwa, tuna kila sifa, kila kigezo, acha mchezo.
Mnanongo. Nataka nikutajie vitu vinne kwamba Yanga sasa hivi inaongoza ligi.
Ndio. Ndio.
Yanga sasa hivi inaongoza ufungaji bora kwa maana Mayele amefikisha magoli 11.
Ndio.
Yanga inaongoza kwa kufungwa magoli machache. Yanga mnaongoza kwa press nyingi. Unajisikiaje kushikilia rekodi hizi zote?
Na bado tutakwenda tutaweka kwamba Yanga itaongoza kutotoka uwanjani muda mwingi, kwamba mpira utaisha afu mashabiki watasema hatutoki, si twende wapi? Yani tutaongoza. Kwa hilo yani tuna vitu vingi vya kuongoza, tuna mambo mengi ya kuweza kuongoza na tuna nafasi hiyo ya kuendelea kuongoza kwa vitu vingi. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivi kwa sababu, lakini hizi raha zote anatuletea huyu mtu ambaye amefanana jina na mzee Hamza.
Hamza nani?
Si Hamza Kalala? Si Fiston Kalala? Mayele. Kuna muda unaweza kumfananisha na yule mzee Hamza Kalala.
Alafu watu wanasema bwana hawajakuona kwenye kamera labda za Azam wapi, labda ukitetema. Hebu tetema kidogo, wanataka kuone unavyotetema. Kama Mayele.
Yaani kwanza kutetema mie itakuwa sio mgeni machoni mwao, kwa sababu wameshatetema mpaka wachungaji. Sijui umenielewa?
Wewe.
Wachungaji, nakupa sasa taarifa. Mie nitakuwa kama najazia tu. Wachungaji wameshafanya na masista wale na kuna mtoto, watoto wadogo wadogo wale wanapiga. Sawa bwana, Hersi mwenyewe katetema. Mzee Jakaya kwa mbali. Mzee Alfani Mlisho kwa mbali, yani sikumuona kwa karibu, lakini alikuwa anatetema ile kimtindo, anatetema hapo kuna uchumi. Mzee rais mstaafu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivi ni mapenzi. Kwa hiyo hata na mimi naweza nikawapa kwamba ya wa.
Ya wa. Lakini pia napenda niwataarifu watu kwamba kama wale ambao hawatambui wanapiga piga kelele tu na hawajui kuhusu nani Ushindi, Chiko Ushindi. Chiko baba yake mkubwa anaitwa Chiko Tshikaya. Alikuwa ni mwanamuziki wa Kongo, na kama unaweza ingia YouTube andika Chiko Tshikaya. Alikuwa anaweka kalikiti. Alikuwa fundi sana wa muziki na alikuwa anaimba vizuri, anavaa vizuri, anapendeza. Sasa huwezi kuja kumnani mwanawe. Yani mwanawe kidogo amelisi kipaji yule cha mambo ya uimbaji, nani uimbaji huyu kukaja kwenye masuala ya huku. Kwa hiyo Chiko Tshikaya huyu ni mtoto wa kaka wa mdogo wake.
Ndio. Watu wanajiuliza nani atamfunga Yanga kengele kwa maana ya kumzuia kumfunga, maana mpaka sasa hivi ni unbeaten. Kwa namna ambavyo unatizama timu yako ya Yanga, unadhani kuna yoyote ambaye anaweza kumzuia?
Swala la kutuzuia sisi ni kitendo tu cha geti lile pale, geti kuu, kuizuia Yanga isitoke nje. Hicho ndio kitendo ambacho kilichobaki kwa wenzetu, kwa sababu ukifuatilia kwa umakini, kwanza tuna kikosi kizuri. Unajua kuna wachezaji wana majeruhi, lakini kuna muda inafikia hatua huwakumbuki. Sio huwakumbuki, huwapendi. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya burudani, kwa sababu kama yule Faisal Salum Shua nani na Abubakar Shua Boy, wale watu kuna muda mimi nawafananisha kama na wenyekiti wa vitongoji. Wanajaribu kutembelea wananchi wao, sensa. Wanafanya sensa, yani ile inaitwa sensa ya makazi. Wanakuja kwa Diala kidogo, wanatoka kwa Diala, wanakuja kwa Bangala, wanatoka kidogo, wanakuja paka kwa Mayele, wanarudi hivi. Kwa hiyo ile ni sensa. Kwa hiyo hawa watu wanachokifanya, alafu uniambie kwamba kuna mtu atakuja kuwazuia. Walitangaza wakasema kuna mechi tatu zitakazoweza kuizuia Yanga. Mechi ya kwanza na KMC, mechi ya pili na Azam.
Hii hapa imeshapita. Blue tick imeweka blue tick.
Unajua wana kauli gani sasa hivi? Si ndio hivyo tu. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo tunaenda kumpiga Azam.
Okay.
Sawa, pale nyumbani kwake. Na hakuna kitu kibaya kama unafanya vurugu alafu barazani kwako watu wanakupiga hapo hapo mbele ya mkeo, watoto na kila kitu, unapigiwa hapo, pia ni fedhea na aibu. Alafu kuna mechi tunacheza na wao. Sio, unanielewa? Tunacheza na mabwana. Kwa hiyo tukishamaliza kucheza na wao, sijui watumie mbinu gani, sijui watatuletea marefa gani, lakini kwa tabia zao za kipumbavu pumbavu na upuuzi upuuzi wasituletea marefa hivi. Ikiwezekana, ushauri wangu, ili liwe funzo kwa marefa wa Tanzania. Lakini sasa tatizo, rais wenyewe wa TFF kama anawabeba sana wa marefa, lakini kama angeweza kunisikiliza ni kwamba ningeshauri kwamba Kenya kuna marefa wazuri sana, unawaleta kwenye mechi tano tu. Hawa watu wa huku wa Tanzania wanyime kazi, japo hata kwa mechi tano au sita, wachezeshe wale wa Kenya, wa Rwanda, wa Waganda.
Watakula nini?
Swala la kutokula nini iliwe kama funzo, iliwe jambo ambalo linaweza likawafanya wao wakawa na funzo na wakapata elimu ya kutosha. Ya.
Ndio, Mboto, Tumalize na hili.
Ndio.
Najua wewe ni maestro, fundi. Wakati unacheza mpira ulikuwa mtaalamu sana. Nataka uniamlie utata au mgogoro ambao ulikuwa una mjadala mingi sana kwenye Instagram. Kulikuwa na picha moja bwana Ghalib inamuonyesha anapiga piga control na nyingine jana Mo Dewji, wakaziunganisha watu wakanabishana, huyu maestro huyu mtaalamu. Wewe nani pale kwa namna ambapo control zile ulikuwa unamwangalia hatari?
Mimi kwanza nitamzungumzia tajiri, mtu ambaye ameunguliwa na jengo.
Wote ni matajiri wale.
Hapana basi, subiri, wewe si umeniuliza swali, mbona una haraka shekhe? Namzungumzia tajiri ambaye jengo lake limeungua, akauliza swali lake alilouliza. Gharibu aliuliza swali moja, kuna mtu aliyeungua na kufa? Hakuna. Basi acha, zuieni moto usiende kuunguza nyumba za watu. Lakini kuna mali asubiri, tutanunua tu vingine. Muogope sana mtu wa hivyo. Kwa hiyo anaupiga mwingi kwenye hela, anaupiga mwingi kwenye swala la mpira. Anacheza zile danadana nyingi. Alipiga danadana kama 285,520 hivi. Kitu kama hicho. Zile ni control ambazo anaweza kuzifanya za namna hiyo. Ana uwezo wa kufanya ball position kwenye ile ile swimming pool, akaenda akarudi akafanya hivi, huyo Gharibu. Sasa usimfananishe na watu ambao wako TikTok. Yule ni mtu wa TikTok, Mr TikTok. Kwa hiyo TikTok na watadili na wale watu wao wa TikTok. Watajuana wenyewe. Sisi wetu ni Gharib na anaupiga mwingi na anaweza kucheza mpira vizuri sana. Asante sana.
Unaweza kumtakia heri mtani wako kesho anacheza?
Anacheza na nani?
Anacheza kule na Asep.
Aseki. Sasa kila mtu abebe msalaba wake. Mimi nimebeba msalaba wangu ndo huu, nimebeba wa kwangu, timu yangu imeifunga KMC. Nianze kuwaombea wao tena Mungu huyo huyo tena jamani, nitakuwa nimemchosha. Unamchosha bure, maana Mungu muombe kwa jambo lako tena lenye msingi. Mambo ya nje huko, ukafanye mambo uvurugu nje huko. Hayo ya kwao bwana, washinde wasishinde, wa draw wafanyeje, hilo ni lwao. Kujisemea Wazalamu, hilo lwao. Mwana kuontolomoka, wameenda kuontolomoka, acha waontolomoke. Sisi tumebaki na timu yetu, acha tubaki na timu yetu, acha tuishi maisha yetu.
Shukrani wananchi.
Wananchi, yani tunakupigia.